Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ambapo ni karibu na Kinole. Kwa hiyo mimi kama mwana Morogoro Kusini Mashariki nimevutiwa sana na nimependa vile ambavyo watu wamejaa na hata baadhi ya wadau wamejitokeza kuchangia, lakini kikubwa niipongeze Wizara ya Afya. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri dada yangu Ummy Mwalimu, najua leo amepata changamoto, lakini nimpongeze na naibu wake Waziri Mollel kwa kuja na kujitoa kwa ajili ya vijana na hata kuelekeza jopo la Wizara ya Afya ya watu wa afya kusimamia hii ili swala nimeenda vizuri. Na mmeona pale wakati anazungumza kidogo, nikamuomba kesho tuwe wote kule kwenye kituo cha afya wakati hawa vijana wakigawa hii misaada ya vitanda na nini. Kwa hiyo kesho asubuhi saa 3 tutakuwa wote kwenye kituo cha afya cha Mkuyuni.
Alichokifanya Shomari Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job, labda pengine kuzungumzia katika vijana wa Morogoro pamoja na kwenye jimbo lako katika kuleta afya hata kwenye mchezo wa soka pia, unakiona nini zaidi hapo katika vijana wengine ambao wanachipukia katika mchezo huu wa soka, kwa hiki ambacho wanakitazama wanaoifanya mastaa hawa wawili wakubwa ambao wanachezea klabu ya Young Africans?
Hiki kinaleta wanasema kinaakisi vipaji vilivyo chini na wao vijana wengine kutamani na wao kuwa kama kina Kibwana na kufanya haya ambayo kina Kibwana wamefanya. Unajua, giving back to the society ni watu wanafanya, lakini ukifanya kwa moyo inagusa kila mtu. Anachokifanya Kibwana Shomari na Dickson, unaona wazi kama hili ni kubwa la mwaka huu. Unaona nimekaa kabisa kimbelembele kama na mnema mwali wangu sitaki chochote. Sisahau leo ni sikukuu, jana ni sikukuu, sijakaa hata na watoto, niko hapa. Na kama haujui, kwa waandishi ambao watafika Morogoro vijijini, kesho kuna kaubwabwa wa kilo 50, waje wale ubwabwa.
Kwa kuna shauri tusiondoke wengine.
Shauri. Mimi nimeambiwa kuna baadhi ya waandishi kosta nzima inashuka vijijini. Sasa kama hiyo kosta yenu naondoka, basi sio hiyo, shauri yenu.
Bwana, kwa hiki labda tuzungumzie kidogo. Morogoro ni moja ya mikoa ambayo inazalisha vipaji vingi sana vya soka. Labda kuna kitu gani Babu Tale, labda wewe ni mbunge lakini ni kiongozi pia uko kwenye muziki, lakini pia ni michezo huko huko na hivyo sanaa yote hiyo, labda wa soka.
Mimi ni mdau mzuri wa soka, na hata jimboni kwetu kule tumeandaa mashindano kwanza ya kata kwa kata ya Babu Tale Cup, lakini tukimaliza kata kwa kata tunafanya mashindano ya Jimbo Cup ambayo kila kata anatoa timu moja na tutakata 14. Hapo tutaleta hata wataalam kutoka kwenye hizi timu kwenda kuangalia scouting. Tunaweza tukapata wachezaji ambao kama tumetoa Kibwana, tumetoa kina Mkude, wengi tumetoka huko.
Kude pia ametokea jimbo lako.
Ametokea Morogoro vile vile. Kipa wetu wa Simba ametokea mkoa huu. Shabalala, mwanasoka kipenzi changu kabisa, ametokea mkoa huu. Kwa hiyo unaona kabisa huu mkoa una vipaji. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili, ndio maana unaona nipo, uwepo wangu pia unaakisi pia kipaji cha kijana kuona kama Tale yupo mimi nitafika mbali. Kwa hiyo ni hivyo.
Mheshimiwa, labda lolote la kuambia kina Diki pamoja na Kibwana kwa hiki ambacho wamekifanya hapa mkoani Morogoro, kwa sababu tunafahamu ni kama alama ambayo wanaiweka kila msimu ambao wanakuja kwa tamasha hili.
La kuambia la kwanza, wasife moyo. Mwanzo mgumu. Inawezekana hawajafika target zao kwenye donation ya kile wanachokipeleka hata kesho Morogoro vijijini, lakini waamini watu wanaona, washikadau pia wanaona. Mwenyezi Mungu pia anajua dhamira yao ya dhati juu ya hiki wanachokifanya. Ipo siku watakula matunda ya jasho wanalopigania leo.
Labda tutoke kwenye hili swala la leo kidogo. Najua wewe ni shabiki mzuri wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tuzungumzie Simba Sports Club ijayo ambao sasa hivi tunaona extension zimekuwa nyingi sana. Mheshimiwa, Simba ijayo na hiki ambacho nakiona kinaendelea sasa hivi, kuna kitu gani unakiona mbele?
Sijui kwa kweli, nisiwe muongo, lakini nitatamani sana. Hata juzi Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amezungumza, tunahitaji kuona wachezaji wengi wa Tanzania kwenye mpira wetu, kwenye ligi zetu kubwa. Nitatamani sana kama ingekuwa ndo amri yangu nione wanasajili wa Tanzania wengi Kwa sababu tunakwenda kushindana mashindano makubwa ya kimataifa, na sisi tunatanua na tunawapa wachezaji wetu confidence ambayo tukirudi kwenye timu ya taifa na sisi tuwe tunafanya vizuri. Kwa hiyo natamani kuona hivyo, lakini pia natamani kuiona Simba inayofanya vizuri. Kiukweli Simba ikifungwa na kosa la kabisa. Mwanzo nilikuwa nachukulia poa poa, nikajua anapenda mpira poa poa tu. Hii bro imeingia moyoni, ikifungwa Simba na kosa la kabisa. Hata watu wangu wa karibu hayo ya mwamba kaumia. Iko hivyo.
Unaamini ni kitu gani labda kiliwakwamisha kwa msimu ulioisha?
Hamna, ni mpira tu. Mpira ni uwekezaji, of course tumejitahidi kuwekeza. Kambari nzuri wenzetu wamecheza. Yaani mchezo wa karata ule, si ndio? Wenzetu wamecheza karata nzuri, wamefanikiwa. Hata sisi wakati tunawasajili tuliowasajili, tulikuwa tunajua wanakwenda kutusaidia, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Ndio maana wengi tumewagonga na thank you. Kwanza upya sio ujinga.
Thank you Sawa Dogo, naona naitamani kuiona.
Ya?
Sawa Dogo.
Hapana. Yaani mimi ninatamani sana kuona wachezaji wa Kitanzania wakiwepo wengi kwenye hizi timu kubwa, ili mradi tuboreshe timu yetu ya taifa.
Okay, nije kwenye hili. Moja kati ya mtu ambaye unafanya naye kazi ambaye watu walidhania kwamba ni mwana Simba damu kweli kweli, Diamond Platnumz. Juzi kati tulimuona kwenye tamasha la Yanga na akiwa amevalishwa jezi ya Yanga.
Ameenda kuperform tu pale. Mimi nachojua ameenda kufanya show. Mimi ninachojua kwa sababu mimi ni mwana Simba, ukiniuliza hilo swali nitajua vile Diamond ameenda kufanya kazi ya muziki, ameenda kufanya show. Na akifanya show maana yake analipwa. Kwa hiyo swala la kuvalishwa jezi inawezekana amelipwa ndio maana akavaa jezi. Hilo sijui.
Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinasemwa kinaelezwa na wapenzi wa soka, baadhi ya watu wa soka kwamba Diamond.
Mimi ndio maana nakwambia sijui. Mimi kwa sababu ni mwana Simba na yule pale ndo Diamond Platnumz Simba. Ndio hivyo.
Lakini moja kati ya kauli ambayo inazua utata sana ni ile ya kusema kwamba popote alipo ndugu yangu Manara mimi nitakuwepo. Hiyo imekuwa.
Kumbe ni mshikaji wake, lakini moyo wa mtu ni kiza kinene, tuyaache hivyo. Au si?
Tumalizie na hili. Wewe ni shabiki wa Simba, lakini Jonas Gerald Mkude ni mtoto ambaye anatokea Morogoro ambako wewe pia ni mzao. Taarifa zilikuwa zikitolewa kwamba alitoa mkono wa thank you Simba Sports. Hoja ikaja kwamba ameagwa kutokana na ukongwe wake ndani ya kikosi cha Simba, ameagwa si kwa heshima kama wengi ambavyo wangetamani kuona.
Heshima ipi ambayo tunaitaka ikifikia klabu ya Simba imeweza kuistaafisha jezi ambayo Mkude anavaa? Sisi wanasema Waruguru anaolonge na miago moyo gwime. Yaani unapoongea na mwenzio moyo usimame. Kwenye hilo ambalo Simba wamefanya kuistaafisha jezi ambayo Mkude anachezea ni heshima kubwa. Unataka haaguaje? Tumpe jezi zote aondoke nazo au?
Waliwahi pia kumwaga kustaafisha jezi ya Patrick Mutesa Mafisango, jezi namba 30, lakini baadaye ikaja ikavaliwa pia na Mzize golikipa, lakini pia ikavaliwa na Beno Kakolanya.
Tuombe Mungu wasijisahau Simba kwenye ila Mkude, tutawashika kichwani kwamba viongozi wa Simba tutaomba Mungu hawatakuja kusahau kwenye hili, kwa sababu Mkude ni mchezaji mkubwa, anatoka mkoa wa kimkakati kwenye hii nchi, au sio? Kwa hiyo leo hii amestaafu na wamestaafisha jezi pale kwa kuondoka kwake, sidhani kama wanaweza wakafanya hayo makosa. Simba ni taasisi kubwa na iko timamu sana.
Una nini la kumwambia mtani msimu ujao?
Yajayo yanafurahisha. Asanteni sana.